Ehe. Fuani nasumbua nyama nasumbua sana jamani. Mimi ndani jamani. Tena ni wao watoto wa huku mtaani hapa.
Ah, wadogo zangu.
Naam.
Sasa hapa ndo nyumbani pa kaka yenu.
Ah!
Aisee.
Umeona?
Hongera sana.
Eh.
Kaka yenu pekee niliyejenga mjini Dar es Salaam.
Eh.
Ah, hey.
Karibuni, karibuni kase.
Mwe.
Vuta kiti hicho mdogo wangu
Shukrani.
Mwe.
tukae. Karibu.
Hongera sana.
Asante sana.
Siku nyingi.
Hii hapa.
Ah, hatujaonana.
Eh.
Hapa.
Namuona siku nyingi.
Hatuondoki.
Eh.
Hapa.
Hapa kama mkifika mmefika, mtoke mwende wapi?
Eh.
Ndio maana nijenga nyumba kubwa.
Eh.
Na mke wako mzuri. Shemeji, shikamoo.
Shemeji mambo?
Shikamoo.
Shemeji mambo?
Nani?
Nyumba yako nzuri.
Nani? MWAJEI?
Shikamoo.
MWAJEI, chukua mabegi ya watu, peleka chumbani, peleka chumbani mabegi. Peleka mabegi chumbani.
Sema pazuri. Yaani hey.
Yaani sasa unajua ukija Dar es Salaam kikubwa ni pa kufikia. Ukipokelewa tu masuala mengine tu unachukulia kama yalivyo, sawa?
Asante shemu.
Urudi MWAJEI uongee, hawa ni wadogo zangu. Hawa kuzaliwa kabisa. Wadogo zangu, nyinyi si mmenifuata mimi?
Anauma.
Si mmenifuata mimi?
Ah, shemeji anauma.
Noxy. Njoo tuongee.
Haya, nakuja. Nyinyi si mmenifuata mimi?
Eh, ndio kaka.
Njoo tuongee.
Mimi ndio kaka yenu.
Ndio kaka.
Kaka yenu kabisa. Basi niangalieni nyinyi sana, sawa?
Sawa.
Sawa, sawa.
Jisikieni mpo huru
I say.
Ah, sawa.
kwa udhamini wangu.
Sawa.
Kwanza niongee na shemeji yenu, sawa?
Sawa, sawa kaka.
Msiwaze chochote hapa, mmefika.
Hapo mimi siondoki.
Ah, nani kuondoka?
Hii tumetoka ile mabiti hapa.
Wewe Noxy.
Yeah.
Njoo.
Nakuja. Mwanamke huyo. MWAJEI. Wewe MWAJEI. Ndio nini wadogo zangu wamekuja hapa wanakusalimia. Wanakusalimia.
Ulipokuwa unawaleta uliniambia?
Kweli? Mimi nikwambie wewe wadogo zangu kuja nyumbani.
Uliniambia?
Mimi nikwambie wewe.
Ulinipa taarifa? Aha. Kwa hiyo sasa hivi unajifanyia maamuzi kwamba sasa hivi kwa unaishi mwenyewe. Mimi si kitu, sio lolote kwenye nyumba.
Hapana, wadogo wamekuja surprise kwa kaka yao, kaka yao peke yao.
Kakao, surprise, si ndio?
Mimi nilijenga nyumba hii kwa sababu ya ndugu.
Ah, kwa hiyo wazazi wako kwenu ndio wamewatuma waje wanikague ndani waniroge vizuri, si ndio?
Kukagua na
Mniwekee sumu niue. Ushaiona huko mbali umeshindwa, kwamba umeona uchawi wa karibu. Tena kaka yule mdogo wako yule mmoja yule nimemuona anailizi yule.
MWAJEI, MWAJEI, MWAJEI.
Anailizi yule. Mnataka kuniua, si ndio? Ndio.
Tukua umekosa nini?
Nataka kuniua mimi, ndio nataka kuniua mimi ndani.
Mke huyu.
Kwa hiyo okay. Kwa hiyo ndio umewaleta wadogo zako ili wanichunguze humu ndani kwamba naishije na wewe. Wakiona mapungufu yangu, wamtafute mwanamke mwingine ambaye anakufaa wewe, ndio yaani ndio hiyo ajenda ambayo umeileta.
Hawa. Nisikize basi na mimi.
Kwamba ukiwaambia kwamba mwanamke wangu mkorofi mkorofi mkorofi, wanasema tukamshuhudie sasa ukorofi wao, si ndio? Ndio maana yake, si ndio?
Haya, yani unanichanganya wewe mwanamke.
Si ndio? Si ndio?
Unajua unavyonichanganya ujue MWAJEI, MWAJEI.
Nitaachaje kukuchanganya wakati ndio hivyo umeleta wadogo zako ili wakutafutie mwanamke mwingine?
Wewe hawa wadogo watakaa hapa, tabia yako wataiona wenyewe.
Si ndio? Ah, okay, kumbe kweli umewaleta ili waone tabia yangu, si ndio?
Swala la tabia sio
Wajue tabia yangu, si ndio? Sawa.
sasa kwanza tabia ya kuwaitikia vile tu tayari wameshakujua.
Kumbe nia ndio umenichoka kiasi hicho. Ah, Mungu wangu.
Wao wanaitikia vile kweli wageni?
Ndio umenichoka kiasi hicho. Ah, Nox ndio umenichoka kiasi hicho. Umeniletea watu wanifukuze nyumbani kwako, si ndio?
Mwanamke unanichanganya sana MWAJEI, ujue unanichanganya wewe mwanamke.
Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa hiyo nataka mniwekee sumu.
Sumu inatoka wapi tena?
Ndio. Kwa sababu yule mmoja amesema nitakuwa napika. Ili chakula atakachokuwa anapika yeye aniwekee sumu aniue mimi. Mnataka mtoe kafara mimi.
Mimi wale wapo wamekuja kuangalia kaka yao nimeoa.
Tabia nikwambie sawa.
Nimekuoa, wamekuja kukusalimia kwa mara ya kwanza.
Sawa. Kwa mara ya kwanza, si ndio?
Toka mimi nakaa na wewe leo tu kweli.
Macho gani alikuwa ananiangalia pale?
Yule ndo alivyo na makengeza.
Ah, ndio macho alikuwa anaangalia kwamba huyu mwanamke tumuue.
Ndio alivyo yule na matatizo ya macho MWAJEI, wale wadogo zangu mimi ndo nawajua.
Leo usiku leo alikuwa anaangalia kwamba leo amalize usiku. Leo aamki, ndo maana yake unataka kuniua mimi. Ila kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo mtashindana lakini hamtaweza.
Wakuu umekosa nini?
Mungu ananijua, Mungu ananipenda.
Mimi wewe hata sina shida ya kukua.
Ndio, sasa sikiliza, waambie wadogo zako hao, si wametaka kukuletea mwanamke mwingine, wakuletee mwanamke mwingine, sawa? Wakuletee.
Tabia yako ikiwa mbaya wao wataamua wenyewe. Mimi na wadogo zangu tunasikilizana.
Sawa. Si unataka kuniacha, leta wanawake wengine.
Wewe ulipokuwa na tabia mbaya umeanza kujitetea mapema.
Sawa, aha.
Eti wamekuja kuona tabia yangu.
Hey, jamani. Okay.
Wataiona. Sawa tabia yako kama wewe unawaonyesha tufanyeje mimi na wewe?
Unaongea kwa nguvu wasikie, maskini ya Mungu tunagombana huko ndani.
Ndio maana yako kwamba siku ya kwanza tumefika tu pale hawana adabu, wameweza kugombana ndani ili wawapigie wazazi wako simu waongee kwamba yule mwanamke ni gubu, mwanamke yule ana shida.
Sasa hivi wameshajua tabia yako, wanakusikia hivi.
Aha, ndio unaongea ili wasikie. Ndio unaongea ili wasikie, si ndio? Ongea baba, nenda kawafuate kaambie mwanamke, kawafuate kaambie hivi, mwanamke wangu ana gubu huyo anisikie.
Mimi wadogo zangu kwa mfano, mimi kama wadogo zangu wamefika sehemu huko hivi, tunalumbana.
Sawa, sawa. Ndio.
Tunalumbana peke yetu, wanakuja mimi napaza sauti nyumba ya kwangu.
Unapaza sauti wasikie. Unapaza sauti wasikie. Unapaza sauti. Bas, ah sawa.
Kwanza kama hawakutaki wale, wakisema ni kuacha na kuacha.
Sawa. Sawa.
Mimi siwezi kubishana bishana wewe kila muda. Wakisema ni kuacha na kuacha, maana mimi siwezi kuiacha familia yangu kwa sababu yako. Endelea kufanya hivyo hivyo. Na nikipata mke mwingine unaondoka.
Unasemaje?
Unaondoka, mimi unamfanyia nani hivyo?
Kwa hiyo unaita mwanamke mwingine, si ndio? Nini wewe? Wewe Nox una shida gani wewe? Nox. Kwa hiyo unajibu dharau, si ndio? Unamleta mwanamke mwingine ndani. Nox. Kwa hiyo ndio umenichoka, si ndio? Ndugu zako ndio hivyo, si ndio? Unipendi tena. Unipendi tena sasa hivi. Mapenzi yameisha. Unaenda wapi? Wewe Nox unaenda wapi? Wewe Nox.